Naam, karibu tena mtazamaji kwenye Mizani ya Wiki ambapo sasa tunajadili lile kongamano la walimu lililofanyika katika kaunti ya Mombasa. Wageni wetu tayari washafika studioni. Kando yangu hapa ni Jonathan Maina Waisaya ambaye ni mtafiti wa elimu. Unatafiti elimu ya aina gani?
Asante. Asante Zubeida, ni elimu ya nchini Kenya na kanda hii ya Afrika.
Utatueleza umebaini nini kuhusu walimu wa Kenya. Na kando yake ni Julius Korir ambaye ni naibu mwenyekiti wa Kuppet Carpet.
Inaitwa Kuppet Power. Kuppet Power.
Karibuni sana kwenye Mizani ya Wiki.
Yeah.
Leo tunajadili lile kongamano. Kwanza kabisa, kama ulivyorejea, umerejea leo ama ni jana?
Nimerejelea leo.
Leo ndo umerudi kutoka Mombasa.
Yeah.
Kongamano lilikuwaje? Mmejadili nini kama wadau katika sekta ya elimu?
Kongamano ilikuwa nzuri kwa sababu tulizungumzia swala la CBA. Swala ile CBA ni ile ilikuwa tunaangalia masuala ya walimu. Ukiangalia hapo nyuma tumekuwa tukishindana, tukipigana vita na ETSC na serikali. Kwa sababu ukiangalia mwaka wa 2011 tukapigana vita tukitaka walimu ambao walikuwa kandarasi wawe permanent.
Naam.
Tukaenda mwaka wa 2012 tukasema tusawazishe mishahara harmonize, na ilikuwa ni yote ni vita.
Naam.
13 tukasema wasawazishe mambo ya usafiri. 14 tukakuwa na mikutano karibu 20 na kadhaa. Na hiyo 13 ilikuwa mbaya kwa sababu tulipoweka sahihi sisi wana Kuppet, walimu walitutoroka, walifikiri hatujafanya jambo. Na tukakuwa na kitu inaitwa mini CBA. Alafu juzi mwaka wa 2015 tukakuwa na shida kubwa. Tukapambana, tukaenda kotini, tukaenda kotini ya juu ya chini yote mpaka huko Supreme, lakini dakika ya mwisho hii kotini ikasema 50-60 haiwezekani. Sasa baada ya hapo tumepigana, tumeumia, walimu wamekuwa na mwelekeo, ndio pasa tumekuja tukaamini tuanze kitu inaitwa collective bargaining agreement ambayo inashughulikia ile vitu walimu walipata tangu mwaka wa 2011 hadi sasa, kama usafiri, commuter allowance, leave allowance, mishahara ilisawazishwa 2013, 2012. Tuko na masuala ya medical pia iko kwa hiyo vipengele hivyo viko kwa mambo hayo. So tunazungumza kwa sababu hii inasaidia, hatutakuwa na migomo kila wakati.
Naam.
Hatutakuwa tunaangalia vitu vipengele vidogo vidogo kila wakati. Tunataka tuzungumzie mambo ya walimu kwa ujumla. Na hiyo ndio unaona sasa tumeweka sahihi collective bargaining agreement juzi pamoja na TSC, na alafu pia tukakubaliana ya kwamba hiyo CBA inaanza kuanzia hata wiki ujao.
Naam.
Tunaanza kuzungumza ambayo itakuwa na vipengele ya mishahara kuongeza huko mbele.
Naam, na ndiposa tulimsikia katibu mkuu wa KNUT Sossion akisema huenda tusishuhudie migomo tena katika kipindi cha miaka 4.
Yeah.
Katika hayo makubaliano ambayo mmeyatia saini, la kwanza ambalo limepewa kipaumbele ni swala lipi?
Yes. Yes.
Na litajadiliwa vipi?
Ile
Ni nini ambacho mnakitaka sasa mmekiandika pale, haya ndio tunataka yatekelezwe?
hatujaweka pale, lakini tumesema itaanza. Lakini kipengele muhimu ni masuala ya mishahara ya walimu. Jambo la pili, kuna mambo ya responsibility allowance kwa ma principal na ma head teachers. Tuko na kipengele muhimu ya wale walimu ambao wamefanya degree ya juu kama PhD na masters. Tunataka wapewe kitu inaitwa scheme of service yao ambayo ni tofauti. Kuna masuala hata ya mambo ya nyumba. Kuna masuala ya car loan, walimu wapewe hata hii mambo ya car loan. Tuko na masuala ya mortgage scheme, tunataka walimu wanunuliwe manyumba.
Na mazungumzo haya yatasukumwa vipi? Nani anayaongoza? Nani atashirikishwa katika haya mazungumzo?
Mazungumzo haya itahusu mwajiri wetu pamoja na sisi union, ndio tutakuwa pamoja, tunaketi pamoja tukijadiliana.
Kuna
Tunataka tuanze chapter mpya. Hii mambo ya kupigana kila wakati, tunataka tufanye vitu, tunakuwa na tunakuwa na mambo ambayo yanaenda sambamba. Hakuna kupigana kila wakati. Ukiona private sector hawaendi migomo kila wakati, kwa sababu hao walijua mambo ya collective agreement kitambo.
Naam.
Sisi tulipoteza wakati na mambo ya legal notices ambayo inaweza hata tolewa na minister saa moja. Lakini hii collective, kwa sababu kimalizwa naenda kotini inakuwa registered, halafu baadaye bas Mambo inaenda sawa.
Kuna jopo maalum ambalo litabuniwa ama nani ataketi katika yale mazungumzo? Ni viongozi kutoka hii miungano ama ni nani?
Ni viongozi wa vyama vya walimu pamoja na TSC. Na pale TSC kuna hawa wamama ambayo wanasimamia kama huyu Nancy Macharia ambaye ni CEO, na tuko na Lydia Nzomo na commissioners wake.
Naam, ndio wataketi. Naam.
Hawa ndo tutakuwa tunajadili na hawa.
Naam.
Lakini kuna hii kipengele anasema SRC. Lazima pia tupate masuala fulani ya SRC imesema nini, ndio tuweze kujadili mambo haya.
Jonathan, tukuhusishe sasa kwa sababu naona unatabasamu kwa kutafiti na kudadisi hali ambavyo imekuwa. Ametutajia historia, imekuwa ni vita pale, vita hapa, migomo wakati huo, migomo wakati huu. Yale ambayo wamekubaliana sasa kaunti ya Mombasa, kuna haja ya kutabasamu? Kuna
Ndiyo, kuna tabasamu ambalo kwangu mimi kama mzazi na mtu anayeshabikia elimu nchini Kenya, tuna nafasi nzuri ya kurejesha utulivu kwenye sekta ya elimu. Kuna nafasi nzuri ya kuimarisha sekta ya elimu kwa sababu kwenye mkataba ambao vyama vya walimu na tume ya kuajiri walimu wanatazamia kuanza kujadiliana na kuitia sahihi, utakuwa ni mkataba ambao unatoka mwaka 2017 hadi mwaka 2021. Hapo kwamba miaka mitano itakuwa ni miaka ya utulivu, vile alivyosema katibu mkuu wa chama cha KNUT na hata katibu wa KUPPET, tutakuwa na kipindi ambacho kitakosekana migogoro, kitakosekana walimu kususia kazi na wanafunzi kutopata mwongozo. Kwa sababu
Kupitia utafiti wako, naam, kwa sababu tatizo limekuwa ni wapi? Ni kwamba hakuna washauri katika sekta ya elimu, ama mbona imechukua muda wote huu kwa wao kuketi waseme sasa hapa ndio suluhu itapatikana? Tatizo limekuwa ni nini ukidadisi historia ya elimu nchini?
Historia ya elimu nchini Kenya ni kwamba sekta ya elimu imeingiliwa kwa ukubwa na kwa miaka mingi na siasa. Ukirejelea mwaka 1997 utapata walimu walikuwa wanaenda kwenye mgomo, hakuna kitu kingefanyika hadi rais aingilie. Moi akisema waziri wa elimu aenda aongee na walimu, waziri alikuwa anaenda, lakini kabla rais aseme hakuna chochote kilikuwa kinafanyika. Kwangu mimi wakati huu ningependa nimshukuru waziri wa elimu kwa sasa, Dr. Matiang'i, kwa sababu amejitokeza na msimamo wake ndio unaoleta utulivu tunaona, kwa sababu alipofika kule Mombasa, matamshi yake ya kwanza ilikuwa ni kwa mwajiri wa walimu na vyama vya walimu, kaeni chini muelewane, kwani hakuna lililo kuu zaidi kushinda watoto ambao mnawashughulikia. Kitu cha pili ni kwamba kuhusisha tume ya kusimamia mishahara ya wafanyikazi wa serikali ni jambo muhimu.
Naam.
Waona kwamba mwaka 2013 14 vyama vya walimu vilikuwa vinazungumzia kusawazisha mishahara ya walimu na ile wafanyikazi wa serikali. Lakini ilikuwa wakati huo wafanyikazi wa serikali wote walikuwa wanapewa mwelekezo na tume ya kushughulikia mishahara. Walimu walikuwa hawataki kushughulikiwa hivyo.
Naam.
Lakini sasa hivi wameketi kwenye meza moja, naona kuna uwezekano wa kupata utulivu na mwafaka kwenye sekta hii.
Naam, nirejee kwako kwa sababu kufikia sasa walimu nchini wamekuwa wakisema kwamba viongozi wao wale wamewekwa pale katika nafasi ya kuwaongoza na kuwasimamia na kutetea matakwa yao wamekuwa ni wenye kusema na kusema badala ya kusema na kutenda. Mnawahakikishia vipi kwamba yale ambayo wanayataka, yale matakwa yao sasa yatazingatiwa na yatatekelezwa? Kwa sababu mara nyingi unapoona migomo inapofanyika wanaambiwa kwamba hatutarudi hadi hili litimizwe. Mnawahakikishia vipi kwamba sasa yale matakwa yao hasa kuhusiana na marupurupu na mishahara yatatimizwa sasa na huo ukurasa ufungwe?
Mimi nataka kuhakikishia walimu ya kwamba sisi tuko mbele na tuko tayari kupiga vita na kuhakikisha kwamba yale ambayo tumepigania itaweza kutimizwa, kwa sababu hatujawahi wacha walimu bure. Kwa sababu wacha nikuelezee, wakati tulipopigana vita wale walimu ambao walikuwa wanaajiriwa, wale walikuwa kandarasi, wakafanya wao waweze kuwa permanent. Hapo tulifanya kazi. Haya, mwaka wa 12 2012 wakasawazisha mishahara.
Sasa ukiona watu ambao wanapiga sisi vita wamepata hata ile inaitwa pesa ya mapumziko inaitwa leave allowance ambayo haijawahi patikana. Hatujawahi ona kwa mwalimu akipatiwa kitu inaitwa leave. Hii ilikuwa historia mara yao ya kwanza kupata leave allowance. So tunawapigania na tunawahakikishia hii kitu inaitwa collective bargaining. Unajua tulipigana vita, hata hii tumeona haina mshahara, lakini tuliona wacha tu tuanze chapter ama ukurasa wa kusikizana na mwajiri wetu ili tuanze kuangalia masuala mengine.
Naam. Naam, kuna walimu ambao kufikia sasa wamekataa kujisajili na miungano ya walimu iliyoko nchini.
Vile naweza kusema saa hii walimu wamejua kwa maana ya vyama vya walimu. Hata juzi walipokuwa wameweka kutufinya kidogo, ujue tumeumia, hata mishahara ilikuwa hakuna, magari ya vyama vilikuwa vimechukuliwa kwa sababu walikuwa wameenda loan, lakini tumepambana miezi 6.
Lakini kuna wale ambao wamekataa. Lakini mmejiuliza ni kwa nini wengi wao wanakataa kujihusisha na hiyo miungano?
Hey.
Ndio sababu hilo swali nimekuuliza kwamba nyinyi ni wa kusema na kusema badala ya kusema na kutenda.
Yes.
Ndio sababu walimu wengi wamekataa kujihusisha na hii miungano, kwa sababu wanaona ni kana kwamba wanapoteza wakati, kwa sababu wanasema shida yetu ni hii, mnasema itatimizwa lakini haitimizwi.
Sisi ni wa kusema na kutenda. Yes.
Ndiposa wengi wao wanajiondoa katika hii miungano. Ni kweli?
Hata saa hii mtu akijiondoa ni hasara, kwa sababu tayari tumesign collective bargaining agreement. Mtu ambaye hatakuwa kwa chama ya KUPPET ama KNUT atasajiliwa, atatozwa ada ambayo inaitwa agency fee. Inafanyika hivyo, si lazima atatozwa kwa sababu tulimpigania akapata mshahara wake kasawazishwa, tulimpigania akapata commuter allowance.
Atozwe kwa nini? Ni lazima. Lakini hilo ni jukumu lenu. Mbona sasa mumlazimishe usipoingia tutakutoza?
Alazimishwi,
Lakini wewe mwenyewe umesema kwamba watatozwa faini.
ni sheria, ni sheria inasema, sheria katika Labor Relation Act of 49 kipengele inaongea juu ya mambo haya, lakini hatuwatishi.
Naam, unaona kwamba matakwa ya walimu yametetewa inavyostahili na viongozi waliowekwa kutekeleza jukumu hilo.
Wamejaribu, viongozi wa vyama vya walimu wamejaribu kadri ya uwezo wao, lakini mwelekeo waliochukua tangu miaka 90 haujakuwa mwelekeo mzuri, kwa sababu kila kuchao wamekuwa wakianza na shughuli ya kuongeza mishahara. Lakini ukiangalia kwenye nchi zingine na vyama vingine vya wafanyikazi, utaona ya kwamba vyama vya wafanyikazi huwa vinashughulikia maslahi ya wafanyikazi wao kwa jumla na sio kwa kipengee kimoja ambacho ni mshahara. Kuna walimu ambao wameajiriwa imepita miaka 30, hakuna jambo ambalo chama chao kimewafanyia ila kuongeza mshahara. Vyama hivi huwa vinawatoza kodi kila mwisho wa mwezi. Mbona tusiwe tumefika wakati vyama vyetu vya walimu vianze kushughulikia walimu ili wapate elimu ya juu? Enzi za Ambrose Adongo alikuwa ni mwalimu wa kiwango cha chini sana, lakini alipoingia kwenye usimamizi wa chama cha walimu akaanza kupanda. Chama kilikuwa kinampeleka shuleni.
Naam.
Imekuwaje Ambrose Adongo ameondoka hivi juzi miaka 90, tumepita miaka karibu 15, hakuna chochote kinachofanyika?
Mbona hakifanyiki kile anachopendekeza yeye?
Naam, mambo ambayo anasema ni hivyo, lakini siwezi kubaliana naye kwa sababu sisi tumeweka mikakati. Wacha nikuambie, tumeweka programs mingi.
Tutaanza kuiona lini hiyo mikakati?
Wacha nikuelezee na kuambia yale yamefanyika. Ya kwanza ni masuala hata tunashughulikia walimu kama mimi kwa KUPPET. Kuna walimu tumewapa scholarship, wameenda kusoma hali ya juu, tuko nayo. Ya pili, kuna walimu ambao wako kwa shida ya ulevi, tumeweka mikakati vile ya kuwasaidia. Tuko hata na mambo ya wale ambao walimu wako na shida mbalimbali, chama imesaidia. Na sasa kama chama tunataka tuanzishe, tumepeana mikakati hata juzi tukiwa huko Mombasa, tunataka mtu akiwa amehitimu katika vyuo, tunataka apitie shule inaitwa Kenya Teachers School.
Naam.
Tunataka ikuwe kama ile ya Kenya Law School. Aende huko kwanza apate cheti, na pia tunataka tuunde pia kitu inaitwa professional body ambayo inafanya hii mambo ya ethics, mambo ya nini, tuondoe vipengele vingine kutoka halmashauri ya kuajiri walimu.
Ndio aweze kuhitimu.
Ni masuala haya tunaona mbele. Hata tunataka tuwachana hii mambo ya migomo, tuanze kufanya research.
Naam.
Tunataka tuanze kufanya research vile mwalimu wa 21st century ya mwaka karne ya 21 anaweza kuwa mwalimu wa maana.
Naona unacheka sana, unaona ni kama haya hayatatimia.
Yes.
Mbona unacheka? Naona muda ndio huu unakimbia.
Tunatimia, tunafanya. Hey.
Unaona unacheka, mbona unaona kama hayatatimia?
Ama mbona
Hayatatimia na kuhakikishia, kwa sababu hizi ni siasa wanazopiga. Kura wameipata hivi juzi. Sasa kitu wanachotaka ni kusonga mbele, na nataka kukuambia hivi, hii collective bargaining agreement ambayo wamekubaliana na serikali ni makubaliano ambayo bado ni ya kisiasa mpaka wakati walimu wa Kenya watatia sahihi na tume ya kuajiri walimu, ndio utakuwa ni mkataba.
Naam.
Kitu ambacho serikali imefanya na imecheza karata ya kisiasa na inakubalika sababu imeicheza juu ya meza, kila mtu ameona. Bajeti imesomwa, hawakuwa wameweka makadirio ya kuajiri walimu zaidi, hawakuwa wameweka mishahara, pesa za kuongeza mishahara za walimu.
Naam.
Ndivyo sasa wakakwenda mbele kusema tunaweza kubaliana tuanze mkataba mwingine, kwa sababu ukiangalia tuna upungufu wa walimu nchini Kenya kadri ya walimu 100,000.
Naam.
Zaidi ya walimu 45,000 wako kwenye shule ya msingi na elfu nyingine 44 ni shule ya upili. Kila mwaka zaidi ya walimu 5,000 huwa wanatoka kwenye ajira ya serikali ya ualimu.
Naam.
Zaidi ya 5,000, lakini kila mwaka Wizara ya Fedha inatengea tume ya kuajiri walimu fedha za kuajiri walimu wasiozidi 5,000. Kumaanisha hata tukingoja miaka 100 bado hatuwezi kusawazisha.
Naam. Muda ndio huo umetupa kisogo. Labda amesema kwamba ni karata za siasa hizi zinazochezwa, labda ndio sababu TSC ilikuwa inasema kwamba walimu wasijihusishe kamwe na siasa, kwa sababu ni rahisi kuwekwa na wanasiasa mfukoni. Muda umekwisha kabisa, lakini
Mimi nataka kusema hatuchezi karata kamwe.
naam, ni mambo ambayo yatatimia.
Sisi hii ni mambo yatatimia, kwa sababu hata nikizungumza hivi walimu ambayo bajeti tunaona kweli vile ndugu yangu amesema, walimu ni wachache mno. Tunataka serikali iweze kuajiri walimu 20,000 kila mwaka, na tulimwambia rais jana, na nafikiri na tumekubaliana kabla haijafika Oktoba mwezi wa 10 tutakuwa tumekubaliana.
Naam. Naam. Naam, shukran sana. Naona
Lakini tuwaambie walimu wakae gangari, tuko pamoja nao kwa vyovyote.
Naam. Naam, nimepewa baadhi ya mambo haya, tutayajadili kesho na Franco Otieno kwenye Dau la Elimu.
Yeah.
Mtazamaji usipitwe na hayo, tutajadili mada hii kwa mapana hata zaidi kwenye Dau la Elimu na Franco Otieno hapo kesho. Shukran sana wageni wetu kwa kufika studioni kufanikisha kipindi hiki. Tutajadili mengi zaidi wakati mwingine.